Kuhusiana na Mbeya, na kama utakumbuka nikasema kwamba nazungumza kama mtu ambaye pia nimetokea Mbeya, unajua.
Yeah, representing.
Of course, yes. Unajua Mbeya hata before tujaenda nilikuwa nasema kwamba Mbeya ni miongoni mwa ile mikoa mitano ukitaja yenye vibe unapokuja kwenye swala zima la burudani, Mbeya lazima utaitaja.
Very true.
Lakini at the end of the day, I think kwa mashabiki wa Mbeya ifike pahala sasa kuwe kuna kaustaarabu fulani hivi kana kuwepo kwenye shows, unajua, like kila mmoja anaenda pale anatamani kuenjoy, unajua, anatamani kushuhudia show inakuwa kali, unajua watu wana perform, watu wana enjoy na vitu kama hivyo. Shida ya mtu mmoja kuanza kurusha vitu kwenye stage ni kuharibia pia wale watu wengine kukosa burudani kwa utulivu. Sijui kama unanielewa vizuri. I believe kwamba ile siku na watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona like show ya Zuchu inakuwa kali inafanyika na nini.
Oh yeah.
And then kwa sababu ya mtu mmoja ambaye pengine labda kwa mizuka yake na vibe zake karusha kopo kwenye stage nikafanya watu wengine washindwe kuenjoy show.
Yeah. Kuenjoy show.
Lakini ukitaja mikoa ambayo kiukweli kabisa ndani ya mikoa mitano ambayo kwenye burudani huwa ni wana vibe wanaua, Mbeya ni mmoja kati ya mkoa ambao yani wanajua kuenjoy, wanajua kupata vibe, na ni watu ambao pia waga na muitikio mkubwa when it comes to shows na vitu kama hivyo.
Very true.
Lakini sasa inabidi ifike pahala sasa kuna wale washikaji ambao mizuka yao inakuwaga iko high, iko juu, basi at least wasiwaharibie wenzao ambao wanakuwa wanapenda kupata burudani ile kwa wapunguze mizuka, like kila mmoja anatamani kuona show, kila mmoja anataka kuenjoy. Of course kila mmoja ana namna yake ya kutaka kuangalia show, ndio mwingine namna yake ndio ya kushangilia, atarusha kitu na nini. Lakini sasa ile sometimes
Exactly.
They need to control that.
kuna sometimes msanii mwingine inamkata kama hivyo, like mwingine haoni kama ile wewe kwako ni kushangilia,
Yani mizuka isipitilize. Ushawahi
No, lakini
Yeah.
mwingine anaona kwake ile ni disrespect, unajua.
mimi, yeah, but also mimi
Yeah. Afu mizuka pia isiende kiwango hicho.
Of course, yeah.
kwa mimi pia I did understand kwa sababu msanii ambaye tunamzungumzia hapa ni msanii wa kike, you know?
Of course, yeah.
And as a lady sometimes unajua mtoto wa kiume saa nyingine anakuwa anaweza kuhimili kama
Anaweza kahendo hiyo.
Kuhimili, yeah.
alivyozungumza Mbosso.
Mbosso.
Lakini with Zuchu ukiangalia ni msanii wa kike ambaye anapambana kwenye career
Kuna namna ya kumtreat msanii wa kike.
Of course.
yake. Unajua anafanya mazoezi, rehearsals nini, kuandaa show yake ya Mbeya iweze kuwa kubwa kwa faida yako wewe pia shabiki yake ambao umekuwa ukimsupport, ambayo hela ambayo umeilipia wewe, anataka kukupa burudani ambayo ameiandaa kwa muda mrefu.
Of course, yeah. Of which pia alifanya intro kali sana.
Na of course we have been to show nyingi za Zuchu. Ni msanii ambaye akipanda on stage performance yake inakuwa imenyoka, sijui unaelewa, ina mpangilio.
Of course, yeah.
So it's a bit disappointing. Alafu unamuelewa kwa upande kwamba it's a lady, ni mtoto wa kike, have some respect, have some manners.
Na you have to know kwamba unajua sometimes ndo hiki kitu ambacho hata tumeona watu wengi sana wamekuwa wanazungumza mtandaoni. Watu wengine wamekuwa wanaichukulia tofauti kwa sababu mwingine hakuwepo pale kwenye show, lakini to be honest kabisa, ulikiona kile ambacho alikifanya Diamond. Diamond alikuwa ametoka straight kutoka Sweden akaja direct Mbeya kupiga show. The same kwa Zuchu, ilikuwa ametoka kwenye show nyingine the same day Songea asubuhi, I think ilikuwa ni mchana kama sikosei, and then ametoka straight from Songea amekuja Mbeya.
Songea. Songea, yeah. Kwa ajili ya burudani.
Like angekuwa mtu mwingine, like msanii mwingine akisema like yo nimechoka, unajua, lakini kwa ile love la kuona okay, yani nipo kwenye list ya Mbeya lakini I had to do this.
Kapiga show back to back.
So unaelewa.
Yeah.
And then anakuja kwenye stage, of course alifanya intro kali sana, wale dancers wake waliingia na intro kali sana, mbovu sana, na aliua sana.
So I think
Na nadhani ngoma ya kwanza ilikuwa ni CN, Siji nadhani, sio?
Siji, yeah.
Ilikuwa bonge moja la performance. So anatamani kuwapa kile kitu ambacho amewaandalia mashabiki, and then kuna wachache ambao wana vibe lao, yes, of which wengine inakata ya.
Disappointment kama hizo of course zinakuwepo, lakini cha msingi fans wa Mbeya tu wa control vibe lao.
Of course, yeah.
Unajua, yani kwa sababu mwisho wa siku vibe likizidi sana au mizuka ikizidi sana matokeo yake inaharibu.
Of course, unaharibu ya.
Siku zote wanasema kitu chochote kile kikizidi sana.
Too much is harmful.
Yeah.
Yeah.
So you already know that's what's up.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.